Wengi wetu tunahangaika sana kutafuta na kugundua kusudi letu ni nini, na tunahangaika sana na tunashindwa kufikia malengo tunayotaka kwa sababu tunafanya vitu ambavyo sivyo ambavyo tumeletwa duniani kuvifanya. Kwa hiyo katika hii video naenda kukuambia vitu vitatu vilivyonisaidia mimi binafsi kugundua kusudi langu ni nini na kutoka kwenye kutapatapa kwenye kuwa katika mstari na kutembea katika kusudi langu ambalo Mungu amenileta duniani kufanya. Labda tu nikwambie kwamba hamna mtu ambaye ameletwa duniani bila kusudi. Tunatofautisha sana kwenye profession na purpose. Profession ni kitu ambacho wewe umechagua kufanya. Umeamua kuwa daktari, umeamua kuwa mwalimu, umeamua kuwa manager, hiyo ni profession. Lakini purpose yako inaweza ikawa kitu tofauti kabisa. Na ndio maana wengi wetu tunahangaika sana, tuna profession nzuri, tuna kazi nzuri, tuna hela nzuri, lakini bado tunaona kama moyoni kuna kitu kama kinakosekana. Ukitoa elimu pembeni, enzi za zamani, enzi za kina Musa, za kina Abraham, kulikuwa hamna elimu, lakini bado hawa ni watu ambao walifanya vitu vikubwa sana katika mataifa makubwa sana, kwa sababu waligundua kusudi lao. Mungu aliwapa kuambia kusudi lao ni nini. The main purpose ya wewe kujua kusudi lako ni kuhudumia watu. Watu wengi wenye mafanikio makubwa sana wanafanya vitu vya kusaidia watu au kuhudumia watu. Hapo ndo purpose yako inapotokea. Katika chochote ambacho utakuja kufanya ni lazima kusaidia watu. Swali ambalo tunatakiwa kujiuliza ni kwamba kusudi la Mungu ni nini kwenye maisha yangu? Kwa sababu imeandikwa hata kwenye Biblia kwamba Mungu alitujua hata kabla hajatuumba. Kwa hiyo hata kabla hujaumbwa kusudi lako linajulikana, ulichoitwa duniani kufanya linajulikana. Nilikuwa wakati natafuta sana, hangaika sana kugundua kusudi langu nini, like what is my purpose, what am I supposed to do in this world? Nilikuwa natapatapa sana kwamba nimesoma sana vitabu, nimefanya sana scripting, vitu vyote ambavyo duniani tunatakiwa kufanya ili kugundua kusudi letu, lakini bado nilikuwa naona kama kuna utupu ndani yangu, there is this emptiness, mpaka nilipoamua kumuuliza Mungu, kwani Mungu kusudi langu ni nini? And that's where utapata majibu sahihi. Mungu, kusudi langu mimi ni nini? Umewahi kumuuliza Mungu kusudi lako wewe ni nini? Au unauliza tu au, and sometimes unaweza kuwa umemuuliza Mungu lakini anashindwa kukuambia kusudi lako ni nini kwa sababu una vitu vingi sana vinakudistract kwenye kichwa chako. Kitu cha pili, nyamazisha kelele kichwani. Unanyamazishaje kelele kichwani? Ondoa distractions zote. Usually we know kwamba mimi nimeletwa duniani kufanya kitu fulani kikubwa sana, lakini kitu chenyewe ni kitu gani? Kipo, lakini huwezi kukisikia kwa sababu una distractions. Okay? Una vitu vingi vinaingia katika akili yako. Njia nzuri ya kuondoa distractions kichwani mwako ni fasting. Funga, umuulize Mungu kwamba Mungu, nataka kuondoa kelele zote. Kama unahangaika na kuangalia sana videos online, a lot of social media, unaenda sana out au unakunywa sana pombe au unafanya hivi vitu vingine ambavyo vinazuia sauti ya Mungu kwenye maisha yako, inabidi uvinyamazishe ili uweze kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu ipo na anazungumza na wewe, lakini hauwezi kusikia mpaka umeondoa. Fasting. Usually tunataka kujua kusudi letu nini, lakini we don't want to pay the price of it. Hatutaki kupay the price, tunataka tu umelala, umeamka, Mungu kusudi langu ni. Sasa kwa mfano wewe kusudi lako ni kuanzisha vituo vya watoto yatima Afrika nzima. Unadhani Mungu anaweza akakuamini na kitu kama hicho akakuambia au akakusaidia kufikia hapo kama haujamuonyesha commitment katika kwake, hujaonyesha commitment kwake? Unataka kujua kusudi lako. Je, Mungu needs to know kwamba anaweza akakuamini na hivi vyote, hata akikupa unaweza kuvitimiza. Lakini una kelele nyingi sana kichwani, so many distractions. Nyamazisha kelele. Fast. Fasting sio tu chakula. Fasting unaweza ukafast social media, una fast, kuna vitu fulani unapenda sana kufanya, ufanye. Una fast kutukana, una fast kulalamika, unaacha vitu ambavyo vinakupeleka kwenye negative vibration. Unaambia Mungu, this season, kwenye siku hizi ambazo I'm fasting, nataka niwe mimi na wewe, naondoa kelele zote ili nikusikie wewe Mungu kuhusiana na kusudi langu. Hivi vitu watu wengi huwa hawaviongelei sana mitandaoni kwa sababu tunaamini so bwana vitabu au tutaangalia video nyingi sana online kwenye kugundua kusudi letu, lakini we are missing the point. Sisi sio miungu, hatujajileta tu duniani. There is a higher power which is in control, and we need to let that higher power to take control into our lives. Turuhusu mkono wa Mungu kwenye maisha yetu. That's where your real purpose will be revealed to you. Ama ndo Mungu atakapokufungulia, atakapokuambia kwamba hiki na hiki na hiki na hiki ndio alichokuta duniani kufanya. Toa kelele. Abraham aliambiwa toka nyumbani kwa baba yako, nenda kwenye nchi niliyokuambia and serve me. Kwa hiyo he had to pay a price. Ndio maana baba wa mataifa, he had to pay a price. Wewe, what price are you willing to pay? Tunahangaika sana, Mungu sina hela, Mungu nipatie hela, au Mungu si nipatie kazi, Mungu. Tunaomba vitu ambavyo okay, they are reasonable, lakini sivyo vitu ambavyo tumeletwa duniani kufanya. Tunakosea pia hata kwenye namna ya kusali na ya kuomba, which brings me kwenye kitu cha tatu, repentance. Kwenye kuondoa distractions, umefunga. Kitu kingine, Mungu hawezi kukuamini kukuwekea kitu chake kisafi kama ndani wewe ni mchafu. Hakuna hiyo, there is no such thing. Na repentance, kutubu, sio kwenda kwa padre ukamwambia baba mimi nimesini. No, you need to have a personal relationship with God. Inabidi uwe na mahusiano ya karibu wewe na Mungu. Confess dhambi zako kwa Mungu, kwamba Mungu, I am tired of living the way I'm living. Nataka, I want you to reveal yourself into my life. Na unaanzaje hiyo step? Ni kwa kutubu. Mungu nisamee, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nakubali kwamba nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, naomba nisamee, naomba tuanze wote upya. Now that Mungu kawash away dhambi zako, anaweza kuweka kitu chake kisafi. Hawezi Mungu kuweka kitu chake kisafi kwenye sehemu chafu. There is no such thing. Learn to consecrate yourself. Jifunze kujitenga na mambo ya dunia. Kama kweli umedhamiria, Mungu, mimi nimechoka kuishi kama watu wengine, I want you to reveal yourself and your purpose into my life. Jitenge na dhambi, jitenge na vitu vya dunia. Amua kwamba Mungu, mimi nataka baraka zako wewe, nataka mafanikio yako wewe, nataka unachokiona wewe kwenye maisha yangu kiwe. Kwa sababu it is written kwamba mawazo Mungu anayotuwazia ni makubwa kuliko tunayowaza sisi wenyewe. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unawaza hapa, lakini Mungu kawaza kule. Do you get my point? Huwezi kufika kule peke yako, unahitaji Mungu anayekuonea kule akuonyeshe kwamba hapa ndo napokuona, na ukikubali this, hivi ndo vitu ambavyo unatakiwa kufanya, hivi ndo vitu ambavyo nitakubariki navyo. There is no other way than that. I'm sorry, hamna namna nyingine. Hamna namna nyingine. Kuna kitu Mungu kaweka ndani yako, lakini hawezi kukikuza mpaka uende kwake. Hakuna namna nyingine. Yaani there is no shortcut in that. It is through God and God alone. Na mara nyingi tunakosea sana tunapojidharau. Tunajidharau kivipi? Unaweza ukahisi, mimi kweli nitaweza kufanya kitu hiki fulani? Mimi mbona kuongea siwezi mbele za watu? Mimi mbona naogopa kuongea mbele za watu? Hiki siwezi. Mimi mbona sina hela sana? Mimi mbona sina means? Lakini ukisoma kwenye Biblia, watu wote waliochaguliwa na Mungu walikuwa wana mapungufu. Wote. David and Goliath, Daudi na Goliati. Daudi alikuwa mdogo lakini aliweza kumpiga Goliati. Kwa hiyo Mungu mpaka anakuchagua anakupa hilo kusudi, anajua kabisa unaliweza. Na sio kwamba unaliweza peke yako, don't get me wrong, unaliweza kupitia yeye. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho anajua kabisa hauwezi kukishinda. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo tumeongelea nini? Kusudi lako lipo kwenye kutoa service, kusaidia watu. Kusudi lako lipo kupitia Mungu. Ondoa kelele, kufunga, jisafishe ndani yako, kutubu. Cha mwisho nataka kukwambia ili uweze kuelewa uzito wa hili jambo ni kwamba hauwezi kuomba baraka za Abraham kama hauko radhi kufanya vitu ambavyo Abraham alifanya. Mungu nibariki kama Abraham, make me the father of nations, make me the woman of nations. Are you willing to pay that price? Are you willing kufanya vitu ambavyo Abraham alifanya? Uko tayari kuweka nguvu zako kwenye hilo jambo? Uko tayari kulitafuta? Uko tayari? Are you ready?
Thank you for watching.